Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi waman wala ba'd. Ndugu mpendwa, ni wiki jana tu ilitokea habari ya kwamba ukope ama unywele wa mtume upo katikati ya msahafu, na wengi wa watu, baadhi yao wakaamini na wakafata nidhamu za dawa hiyo, eti waponye ni dawa ya virusi vya korona. Leo napata simu na jumbe nyingi ya kwamba mtoto mdogo mwenye sharubu amezungumza, mtoto mchanga, ya kwamba anayepika chai ya rangi yenye majani mingi isiyokuwa na sukari ni dawa ya virusi vya korona. Na mama zangu na dada zangu, la la la, wengi sana mpata habari hizi, basi moja kwa moja wanapika chai ya rangi yenye majani mingi isiyokuwa na sukari eti ipate kuwatibu maradhi haya, virusi hivi vya korona. Lakini ni mpaka tuweni makini sana, kwani habari hizi zote mbili na nyinginezo nyingi ambazo kwamba zinaweza kuja mbeleni kwa tatizo hili ama lingine, haziwezi na zinaweza kuwa sio sahihi. Na wengi wa watu unapowasikiliza, pana hatari ya kukupotosha. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapowatahadhari na Mwenyezi Mungu Subhana, ambiwa wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, na iwapo utaatui wingi waliopo katika hii ardhi, basi watakutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo unataka uthibitishe usahihi wa habari, uulize wataalamu. Allah Subhanahu ndani ya Qur'an anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, na waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamujui. Habari inayosambazwa kwenye mtandao, je, aliyezungumza ni mtaalamu? Manake mambo ya madawa ni daktari au tabibu, na dawa kama dawa lazima iende sambamba na uhalisia wa tatizo, sio mafua umeze panadoli, hii yaingia akilini. Kisha pili ni mpaka ithibitike kwenye maabara ama ifanyiwe majaribio, ilete usahihi wa kilichokusudiwa. Lakini sio habari unapata kwa simu tayari unaifanyia kazi. Pana hatari ya kuchezewa, pana hatari ya kutapeliwa, na pana hatari ya kupotezewa wakati. Ndugu mpendwa, tutumie akili ambazo ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu akatupatia. Habari za barabara na ujenzi wake ni umuulize mhandisi wa barabara. Habari za baharini na uendeshaji wake ni umuulize nahodha wa meli. Habari za hewani na uendeshaji wake muulize rubani wa ndege. Habari za michezo na sheria zake ni umuulize mkufunzi, ima wa soka ama mchezo mwingineo. Kila nyanja kuna mtaalamu wake, na sambamba na nyanja za tiba na madawa, tufuateni weledi na wataalamu wa mambo haya, tupate ithibati ya habari kabla hatujaifanyia kazi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.